Kwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na HARMONIZE Konde Boy Mjeshi. HARMONIZE analalamika bwana, Kajala amemfanyia kitu kimoja kizito sana kuwahi kutokea kwenye maisha yake. Yaani tulikuwa tunafahamu Kajala na HARMONIZE walikuwa hawajawahi kujiunfollow wala kujiblock toka walipoachana, unaona. Kwenye haya mambo yote ambayo yanaendelea, basi sisi tulikuwa tunaamini kabisa kwamba Kajala pia anaona HARMONIZE anachokifanya, ndio maana tulikuwa tunasema kwamba da, Kajala jamani kaziba macho kabisa, hataki kusikia chochote ambacho anakisema HARMONIZE. Lakini vile vile tulikuwa tunasema kwamba HARMONIZE anajitahidi kuandika kwa sababu anatumaini Kajala anaziona message zake, anaziona jumbe zake. Lakini baada ya kuona Kajala sasa hii imekuwa kero, kutoka maneno mengi ya HARMONIZE yanamkera, yanamkosesha furaha mdada wa watu. Kajala kitu ambacho ameamua kukifanya ni amemblock HARMONIZE kupitia akaunti yake ya Instagram. Hataki mawasiliano naye tena kwa sababu sasa dharau labda anaona zimezidi kiwango, kwa sababu ameweza kutoa jibu kwanza Kajala Masanja kwa kuweka huu wimbo kwamba
Na mengi na sisemi
anasema na sisemi
turudia
kwamba mimi na wewe turudiane,
hilo tambua,
ila anasema tambua
mie nilipovunja sije.
mie nilipovunja siku zote waga sipajengi tena. So baada ya Kajala kuweka hivyo, naona Kajala akasema wacha pia nimpige na hiki. Anasema Kajala akampiga bloko HARMONIZE kupitia akaunti yake ya Instagram. Kajala akampiga bloko HARMONIZE kupitia akaunti yake ya Instagram. Sasa hivi ukipita kwa Kajala ukasearch HARMONIZE utakuta hayupo, unaona. Na HARMONIZE akawa ameliona hilo, akaja akaandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba jamani, can someone please tell her to unblock me on Instagram? Nitashukuru sana kwa hilo. So HARMONIZE anaomba msaada kwamba mtu ajitolee amwambie Kajala aweze kumunblock HARMONIZE kwenye akaunti yake ya Instagram, kwa sababu amemblock alafu bado anampenda sana. Anampenda sana HARMONIZE. Sasa kwamba Kajala muunblock mwenzio, sasa kwamba Kajala jenga na mawe kabisa, bloko na bloko la milele. Ati kwamba Kajala jenga na mawe kabisa, hilo bloko lako liwe la milele. Kwa sababu kwamba alisema Saligogo. Mwingine akaja akasema kwamba huyu jamaa akili zake anazijua mwenyewe. Kwa sababu kwamba hivi management ya huyu jamaa inachukuliaje vitu kama hivi? Ukizingatia wasanii wake wametoa ngoma hivi karibuni, inachukuliaje? Watu wanaulizana sana bwana kwenye hilo swala kwamba management imeruhusu kabisa HARMONIZE afanye haya mambo kwenye mitandao ya kulilia wanawake, lakini wanasema huyo ni Rajabu na sio HARMONIZE. Wao wana manage HARMONIZE, hawa manage Rajabu. Na hata Sallam SK alisema hivyo kwamba Diamond anapokuwa na mwanamke huyo ni Nasibu yuko na mwanamke. Sisi tuna manage Diamond Platnumz. Diamond tukimhitaji bwana Diamond fanya kitu fulani, twende location, twende studio, twende wapi, anaenda. Lakini Nasibu akihitajika kwenda kwa mpenzi wake anaenda. Huyo hapo mwingine akaja akasema kwamba jamani, Kajala hela zimetumika nyingi sana, kama humtaki sema tujue tunapata wapi hela. Anasema wengine kwamba tunapata wapi hela, wengine huku tununue mafuta. Wengine sasa kwamba huyo kaka naye si mfungo huyu jamani, tumeshachoka bwana, tuache. Bana analilia, anatetea penzi. Anasema kwamba mapenzi yanamvuruga sana kijana wa watu. Mapenzi yanamfanya HARMONIZE asilale. Mapenzi yanamfanya HARMONIZE anasema asili kwa wakati na sina appetite ya chakula. Sili kwa wakati anasema pia ukijumuisha malalamiko ambayo moyo wangu unapitia, malalamiko ambayo moyo wangu unakumbana nayo kila siku, basi anasema hata kufunga itakuwa ni kujishindisha njaa tu. Anasema hana hata haja ya kufunga kwa sababu kwake itakuwa ni kama vile tu anashinda njaa. Huyu mwingine kwa sababu unaambiwa bwana, unapofunga basi usiwe na Kikwazo au kichochote moyoni mwako ambacho kinakukereketa. Unatakiwa uwe safi, hata basi unaposwali basi sala zako ziweze kufika kwa Mwenyezi Mungu, au sio? Mwingine akaja akasema kwamba mapenzi magumu nyie, kwa sababu kwamba huyu naye anatuaibisha sisi wanaume, kwa sababu kwamba aanze yeye kuwa ni broko Wasafi TV kwanza, kwa sababu kwamba huyu naye kama mwehu tu, kwa sababu kwamba hilo sio swala la kuomba, kwa sababu kwamba no, amkoseshe hivyo hivyo, kwa sababu kwamba nishamwambia asijali, kwamba nishamwambia usijali, mcheke sasa hivi. Kwa sababu kwamba umama huo wa HARMONIZE unazalilisha wanaume. Lakini hamna jamani, kwenye mapenzi bwana, kwenye mapenzi kila mmoja aga anapenda kivyake, au sio? Kuna wengine ambao wanapenda deep, na tunafahamu HARMONIZE ni mtu wa hivyo, ni mtu ambaye akiwa na mwanamke basi anampenda ile kutoka ndani ya moyo wake. Yaani waga ajui kuact, ajui kuact kwenye mapenzi. Ni mtu fulani hivi ambaye anazama mazima mazima. Diamond Platnumz anaweza akafanya hicho kitu kuact, kwamba anakupenda lakini hakupendi, kwa sababu anasema yeye anapenda lakini ukishamzingua anakufanyia matukio mpaka unaondoka mwenyewe. Kwa HARMONIZE kwake ni tofauti, anapenda kweli kweli. Japokuwa mapenzi kuna listi ya wanawake ambao waishapita kwake lakini wakashindwana, lakini wote aliwapenda kwa wakati wao. Wolper alimpenda sana kipindi uko naye, walikuja kuachana kwa sababu Wolper, HARMONIZE anasema alikuwa na jamaa kingine ambako ni Kachina, ambako mpaka sasa hivi ndo baba mtoto wake Rich Mitindo. Kwa Sara waliweza kuachana kwa sababu Sara aliweza kumove on baada ya kuona HARMONIZE amezaa na nani yule mamake Zuu, au sio? Ya, ukiachana na huyo pia kuna Brianna. Brianna yeye aliweza kumwacha kwa sababu alisema mimi bado nampenda nani? Nampenda Kajala. Kajala aliweza kuachana kwa sababu ya washa taa, skendo kutaka kuku na mayai yake, au sio? Kwa ndo hivyo, lakini jamaa anapendaga kweli kweli. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.